18. Matthew 2:16 to 18. Tunasoma tu mistari midogo midogo tu ili tukapate kujua huyu aliyezaliwa ni kama amezaliwa kwako ama ni stori za watu. Ni alizaliwa kweli ama ni mambo ambayo tulikuta na sisi tu tukashikilia hapo na tukaendelea. Kama vile unaona wale wanaokimbia, mmoja anakimbia akiweka mkono wake nyuma na mwingine akishika kijiti na mbio inaendelea mbele. Lakini siku ya leo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mkombozi wa dunia hii. Haleluya! Maana yake hata wakati alipotabiriwa kuzaliwa kwake, dunia nzima kulikuwa na mtetemko, kulikuwa na mambo tofauti tofauti, hata ufalme uliokuwekwa ukaanza kubabaika. Hata yule kiongozi alikuwekwa wakati huo akaingiwa na hofu moyoni mwake ya kwamba amezaliwa mfalme, ya kwamba amezaliwa mkombozi wa ulimwengu. Amen. Na akatafuta njia ile atamwangamiza, akatafuta njia mingi za kumwangamiza. Amen. Luke 2:22. Ujumbe ni kuzaliwa kwa Yesu, na akazaliwe ndani ya maisha yako, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa sorry. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Turudie tena. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wawili au makinda ya majiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu. Alitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana Yesu. Basi akaja hekaluni, akaongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ya ile afanyiwe kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama alivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako. Twende Mathayo 2:16. Haleluya. Mathayo 2:16. Lakini ukitaka unaweza anzia hapo 15 ndio upate vizuri. Akakaa huko, tuanzie 15 ndio upate point yangu. Mathayo 2:16. Leo ni 22, ni 2020, tunasoma 222. Haleluya. 15 inasema, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana, ujumbe wa nabii ikisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. Andalaini tu hapo, kutoka Misri nilimuita mwanangu. 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana, akatuma watu akawaue watoto wote waume waliokuwa huko Bethlehemu na viungo mwake wote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua. Kwa muda ule aliyohakikishiwa kwa wale mamajusi, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Roma, Iliyo na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako tena. Na hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya. Hapa.